السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، اعلموا أن أعظم نعم الله تبارك وتعالى على الإطلاق نعمة الإسلام، فهو دين الله الذي ارتضاه لعباده دينا. قال الله تعالى: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. فلا يقبل الله دينا سواه، أفغير دين الله يبغون، وله أسلم من في السماوات والأرض طوعا وكرها وإليه يرجعون. ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. إن الدين عند الله الإسلام. Waja wa Allah, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka sala na salamu zimwelekee mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, na kuhusieni bila kuisahau nafsi yangu jambo adhimu, jambo kubwa kabisa, nalo si lingine ni jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hakika wamefuzu na wamefaulu wale wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Enyi waja Allah, tambueni ya kwamba hakika katika neema za Allah subhanahu wa ta'ala zilizokuwa kubwa na tukufu moja kwa moja bila upinzani wowote ni neema ya Uislamu. Allah subhanahu wa ta'ala ameturidhia sisi kuwa Waislamu na akaifanya dini ya Uislamu kuwa ndiyo dini yetu pale aliposema, al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo hii nimeukamilishieni dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimetimiza juu yenu neema zangu, wa raditu lakum al-islam dina, na nimeridhia kwenu nyinyi Uislamu ndiyo dini yenu. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akasema, hakika dini ya sawasawa mbele yake ni dini ya Uislamu. Lakini akasema tena Allah subhanahu wa ta'ala, yeyote atakayetaka dini isiyokuwa ya Uislamu basi dini hiyo hatokubaliwa nayo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na mtu huyo siku ya Kiyama atakuwa ni miongoni mwa waliopata hasara.
Bali Allah subhanahu wa ta'ala akauliza, je, wanataka dini isiyokuwa ya Allah na kwake vimejisalimisha vyote vilivyomo mbinguni na ardhini kwa lazima na kwa kuridhia, na kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala vitarejea. Aya zote hizo ni dalili inayoonyesha kwamba hakuna mwanadamu hapa duniani wala kiumbe chochote kilichopo mbinguni na hapa ardhini isipokuwa kinatakiwa kirejee kwa Allah na kubali Uislamu kuwa ndio dini ya haki, kadhalika pia na utekeleze. Yani waja Allah, inna hadha ad-din alqawim, hakika hii dini iliyonyooka, wa sirata almustaqim, na njia iliyonyooka, alladhi irtadahu Allah subhanahu wa ta'ala liibadihi, ndio dini ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameiridhia kwa waja wake. Kad ikhtara lahum jalla jalaluhu nabiyan karima, hakufanya hivyo tu bali akawachagulia waja hawa mtume aliyekuwa mtukufu, wadaiyan hakiman wa muballighan aminan, bali mlinganizi aliyekuwa na hikma na mfikishaji aliyekuwa mwenye uaminifu. Naye si mwingine wa huwa rasuluna Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, ni mtume wetu Muhammad, rehma na amani ziwe juu lake. Fabalagha risala wa adda al-amana, mtume wetu sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam alifikisha ujumbe wake na akatekeleza amana yake. Wanasaha al-ummata wajahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin, akaunasihi umma. Kadhalika pia Mtume sallallahu alayhi wasallam akapigana kwa ajili ya Allah, ukweli wa kuipigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala mpaka kifo kikampata. Qala Allahu tabaraka wa ta'ala, huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum, yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyemtuma kwa Waarabu, au kama ilivyokuja katika kauli nyingine kwa watu wote hapa ulimwenguni, au kama ilivyokuja katika tafsiri nyingine kwa Makuraish, mtume miongoni mwao. Mtume huyu kazi yake ni nini? Yatlu alaihim ayati, anawasomea aya zake Allah subhanahu wa ta'ala, wayuzakkihim, na anawatakasa kutokana na shirki na ukafiri, wayuallimuhumul kitaba wal hikma, kisha anawafundisha kitabu na hikma. Wal hikmatu huna bimaana sunna, na anawafundisha kitabu na sunna. Wa in kanu min qabl la fi dalalin mubin, hali ya kuwa kabla ya hapo walikuwa katika upotevu uliokuwa wawazi. Ibadallah, thumma inna Allaha jalla wa ala, enyi waja wa Allah, tambueni ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kuwa amemtuma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwetu sisi, ikhtara lihadha an-nabiy al-karim ansaran udulan wa sahabatan kiraman azzaruhu wa nasaruhu wa ayyaduhu alayhi salatu wassalam, fafazu bikulli fadila. Akawa Allah subhanahu wa ta'ala amewachagua masahaba wa mtume wake sallallahu alayhi wasallam, masahaba ambao waliokuwa waadilifu, lakini pia waliomnusuru mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, waliompa nguvu mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Kwa sababu ya kazi hizo wakawa wamefuzu kwa kila fadhila, wakawa wamefuzu kwa kila ubora, na wakawa wameutangulia umma huu katika kheri. Hakuna yeyote baada ya masahaba wa mtume sallallahu alayhi wasallam atakayewazidi masahaba ubora. Masahaba hawa ndio ambao waliotangulia pamoja na mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Qala Allahu ta'ala, was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal-ansar walladhina ittaba'uuhum biihsanin radiyallahu anhum wa radu anhu. Wa mwanzo na wakale waliotangulia ni wale ambao waliohama kutoka Makka kuja Madina, ambao ni muhajirun, Kadhalika pia maansar waliowapokea muhajiruna katika mji wao wa Madina. Kisha wale ambao waliowafuata baada yao kwa wema. Allah subhanahu wa ta'ala amewataja masahaba, kisha akawataja waliokuja baada ya masahaba. Fadhila za hawa waliokuja baada ya masahaba zinakuwa chini ya masahaba, lakini kwa sharti la kuwafuata kwa wema. Allah subhanahu wa ta'ala akasema hawa wameridhiwa na Allah, kadhalika pia na wao wamemridhia Allah subhanahu wa ta'ala. Allah hakuishia hapo, bali akawa aliwataja masahaba kabla ya kuwepo kwao hapa duniani. Katika fadhila za masahaba ni kutajwa na Allah subhanahu wa ta'ala kabla ya kuwepo kwao hapa duniani. Allah subhanahu wa ta'ala athnahum fi at-taurati wal injili wal Qur'an, aliwasifu katika Taurati na akawasifu katika Injili kama vile ambavyo alivyowasifu katika Qur'an. Qala Allah ta'ala, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffar. Muhammad ni mjumbe wa Allah na wale waliokuwa pamoja naye hawa ni wakali kwa makafiri, ni wakali kwa makafiri, lakini ruhamau bainahum, lakini wao kwa wao wanahurumiana. Tarahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud dhalika mathaluhum fi at-taurat wa mathaluhum fi al-injil kazar'in akhraja shat'ahu fa'azarahu fastaghlada ala suqihi yu'jibu az-zurra'a liyaghidha bihim al-kuffar wa'ada Allahu alladhina amanu wa 'amilus salihati minhum maghfiratan wa ajran 'azima. Allah subhanahu wa ta'ala anawasifia masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam kwa kila aina ya sifa, lakini hakuwaacha tu, bali akawa amewaahidi kuwaingiza katika pepo yake Allah subhanahu wa ta'ala. Malipo haya ni kwa sababu ya yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliwaandalia, kwani malipo haya hayakuja peke yake isipokuwa kwa juhudi, isipokuwa kwa kazi walioifanya pamoja na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Si katika ayatu peke yake, bali imekuja katika sunna sifa nyingi na fadhila nyingi za masahaba. Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam ameeleza katika hadithi yake, khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum, bora ya watu ni karne yangu, kisha wanaofuata, kisha wanaofuata. Akhrajahu fi sahihain. Kadhalika kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, la tasubbu ashabi, siwatukane masahaba wangu. Walladhi nafsu Muhammadin biyadihi, na hapa kwa yule ambaye nafsi ya Muhammad ipo mikononi mwake, lau anfaka ahadukum mithla uhudin dhahaba ma balagha mudda ahadihim wala nasifahu, lau kama mmoja wenu atatoa mlimo wa Uhudi wa dhahabu, basi hawezi kufika kibaba cha kile ambacho thamani ya kile ambacho alichokitoa sahaba kilichozingana na kibaba au nusu ya kibaba, na kibaba kinaenea pishi pale ambapo vinapokuwa vibaba vinne. Kwa hadithi zote hizo, ndugu zangu Waislamu, zinaonyesha fadla za masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ibadallah, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwataja masahaba akawatabiria pepo na kuwabashiria pepo. Tena miongoni mwa hao masahaba ni masahaba 10, masahaba ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam kuja katika hadithi amewataja bila fasl, amewataja akisema Abu Bakr fil janna, Umar fil janna, Uthman fil janna. Kisha akaendelea kusema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa Ali fil janna, wa Talha fil janna, wa Sa'd fil janna, wa Sa'id fil janna, wa Abdurrahman fil janna, wa Zubair fil janna, wa Amir fil janna. Hawa ni masahaba 10 waliotajwa pamoja bila fasl, bila nukta. Mtume sallallahu alaihi wasallam wote kawataja na akawa amewabashiria pepo. Bali bora katika hao 10 ni masahaba wanne, Abu Bakar wa Umar wa Uthman wa Ali. Bali bora katika hao wanne ni wale masahaba wawili, Ambaye ni Abu Bakar na Umar. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa sallama tasliman kathira. Amma ba'du, ibadallah, inna alwajiba alayna ummatal islam أن نعرف للصحابة فضلهم ونحفظ لهم قدرهم ونعرف لهم مكانتهم، وهم أنصار النبي الكريم عليه الصلاة والسلام وحملة هذا الدين وبلغوه إلى هذه الأمة تاما نقيا بلا زيادة ولا نقصان. ويجب علينا عباد الله أن نعي تماما أن الطعن في واحد منهم طعن في دين الله، لأن الطعن في الناقل طعن في المنقول. Enyi waja wa Allah, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka sala na salamu zimwendee mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, fahamuni ya kwamba hakika wajibu kwetu sisi ummat al-Islam, kwa maana ya Waislamu wote pamoja na makundi yetu, tunatakiwa tufahamu ya kwamba masahaba wana fadhila kubwa na tuhifadhi heshima za masahaba. Kadhalika pia tujue na tuzitambue nafasi zao, kwani wao ndio maansar waliomnusuru Allah na wakamnusuru mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kadhalika pia tunatakiwa tutambue ya kwamba masahaba ndiyo walioibeba dini hii na wakaifikisha katika umma huu ikiwa imetimia, ikiwa dini ni safi bila ziada wala mapungufu. Kwa sababu hiyo ni wajibu juu yetu sote tutambue jambo hili kwa ukamilifu, tutambue jambo hili kwa ukamilifu na tufahamu ya kwamba kuwatusi mmoja katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni sawa umeitusi dini, kwa sababu kumtusi aliyenukuu jambo ni kutusi na kutia dosari kile kilichonukuliwa. As-sahabatu ridwanullahi alaihim hum alladhina ballaghu lana din Allah subhanahu wa ta'ala, wa hum alladhina nasahu al-ibada lillahi subhanahu wa ta'ala. Fa idha tu'ina fi as-sahaba fad-dinu dhatuhu mat'unun. Masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio walioibeba dini hii na ndio waliowanasihi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala kuhusiana na mambo yanayohusiana na dini hii. Kwa hiyo akitukana sahaba, basi tufahamu ya kwamba dini tayari imetukanwa, na ikishatukanwa dini tayari yule aliyetukana dini ameingia katika zahma ya kunyimwa radhi za Allah subhanahu wa ta'ala na kunyimwa fadla za Allah subhanahu wa ta'ala, bali mtu huyu anaingia katika laana ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ameyasema maneno haya al-Imam Abu Zur'at ar-Razi rahimahullahu tabaraka wa ta'ala, yakul: idha ra'aytum ahadan, mtakapomuona mtu yoyote, yantakisu ahadan min ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, anawapunguzia hadhi na heshima mmoja katika masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, fa'lamu annahu zindiq, tambueni kwamba mtu huyo ni mtu aliyokosa radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, ni mtu muovu. Lianna alqur'ana haqqun warrasulu haqqun, kwa sababu Qur'ani ni haq na Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam ni mtume wa haq. Wa inma adda ilaina dhalika as-sahaba, lakini waliotukusanyia sisi hii Qur'ani na waliotukusanyia sisi hizi sunna ni masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Wa haulai aradu an yajrahu shuhudana liyubtilu alkitaba was sunna, na watu hawa hawana lengo lingine isipokuwa wanataka kubatilisha ushahidi wetu ili wakibatilishe kitabu na wabatilishe sunna za Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Nao si wengineo ni marafidha, fahum biljarh aula wa hum zanadiqa. Akasema Abu Zur'a kwamba watu hawa wafaa zaidi kujeruhiwa, nao ni watu waovu. Ibadallah, tambueni ya kwamba masahaba wote wa Allah subhanahu wa ta'ala ni waadilifu, hakuna muovu hata mmoja, kama jinsi ambavyo wanavyodai baadhi ya watu wanaochukia masahaba. Hakuna asiyekuwa muaminifu hata mmoja kama wanavyodai baadhi ya watu wanaowachukia masahaba. Wathaqahumullahu subhanahu wa ta'ala fi kitabi, Allah amethibitisha ukweli wao na uadilifu wao katika kitabu chake. Kadhalika pia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama addalahum fi sunnati, amewapa uadilifu, kawasifia uadilifu katika sunna zake. Falam yabqa fihim liqa'ilin maqala wala limutakallimin majala, hakubaki yeyote msemaji kwamba anaweza akapata maneno ya kuongea kuhusiana na masahaba, wala mzungumzaji anaweza akapata kiwanja au mimbar au sehemu yoyote ambayo anaweza akawazungumzia masahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa ni wajibu kwetu sisi tuwahifadhi masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuhifadhi nafasi zao na tufahamu ya kwamba kuwapenda masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam ni dini na imani na Islam na ni Uislamu, na kuwachukia masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam ni unafiki na uovu na ni uasi. Maneno haya ni maneno ambayo tunafundishwa katika vitabu vyetu vya aqida. Ameyaleta maneno haya al-Imam at-Tahawi rahimahullahu tabaraka wa taala katika kitabu chake akisema, nuhibbu ashaba rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wala nufritu fi ahadin minhum, kwa tunawapenda masahaba wa Mtume sallam wala hatufanyi ghuluu na kuchupa mipaka katika kwa yoyote katika masahaba wa Mtume sallam, kama vile mashia wanavyomwita Ali kuwa ni Mungu. Sisi hatufanyi hivyo, bali tunamheshimu kuwa ni sahaba wa Mtume sallam na ni mmoja katika makhalifa wake Mtume alayhi assalatu wassalam. Akasema kwamba nubghidhu man yubghidhuhum wa bighairi alkhairi yadhkuruhum, tunawachukia wale wenye kuwachukia masahaba, kadhalika pia wale ambao wanaowasema masahaba kwa ubaya pia kadhalika tunawachukia. Hubbuhum dinun wa imanun wa ihsanun, hakika kuwapenda masahaba ni dini, kadhalika ni imani na ihsan. Wa bughdhuhum kufrun wa nifaqun wa tughyanun, na kuwachukia masahaba ni ukafiri na unafiki na tughyan na uovu. Kwa yoyote ambaye atakayewachukia masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam atambue ya kwamba anaweza akatoka katika Uislamu. Na hii ndiyo kauli ya wengi katika salafu na salih kwamba ukiwatusi masahaba na kuwakosoa masahaba katika dini yao, basi kitendo hicho ni kitendo cha kutoa katika Uislamu. Kwa ndugu zangu Waislamu, tukiwa katika mwezi wa Muharram, mbele yetu kuna Ashura, mbele yetu kuna Tasua. Marafidha huwa wana minasabati mbalimbali ya kuwatukana masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuwadhulumu masahaba na kuwalaani masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakizunguka katika vituo mbalimbali. Baadhi ya vituo hivyo ni vituo vinavyosimamiwa na ndugu zetu Ahlus Sunnati wal Jamaa. Tambueni enyi Waislamu kwamba kitendo hichi, kitendo cha kufuru, ni kitendo kibaya, kisije kikakusababishia wewe kwa sababu ya kukisapoti ukaingia katika kufuru, naudhu billahi min dhalik. Nini wajibu wetu sisi Waislamu katika kipindi kama hichi? Maduat wanaolingania huu Uislamu katika manhaji ahli sunnati wal jamaa wafunge vibwebwe vyao, wasimame katika manabir, wakae katika meza za misikiti yao, wawatetee masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwani hakuna atakayeweza kuwatetea masahaba leo hii zaidi yetu sisi ahli sunnati wal jamaa, kama jinsi ambavyo walivyoutetea Uislamu, wakatetea aqida ahli sunna wal jamaa, wakatetea kitabu, wakatetea sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mpaka leo hii tumezipata zikiwa safi, basi kadhalika na sisi tunatakiwa tuwatetee masahaba hao katika lengo la kutetea aqida ahli-sunna, katika lengo la kutetea Qur'ani, katika lengo la kuitetea sunna ya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Allahumma arda an sahabati nabiyyika al-karim wajzihim anna afdal al-jazaa wa a'azimhum Allahumma umrahum وأعظم اللهم عمرهم. اللهم ارزقنا محبتهم، اللهم ارزقنا محبتهم، اللهم ارزقنا محبتهم، ووفقنا لاحترامهم ومعرفة قدرهم يا حي يا قيوم. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. والحمد لله.